رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Allahumma نوينا التعليم وتعلما والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Ndugu wapenzi watukufu, kipindi kitakachokuwa hewani hivi leo ni kipindi cha saumu ya Ramadhani tukufu. Tutazungumza sharti za kusihi saumu. Ili kuweza saumu zetu kusihi, zimo sharti zimewekwa na wana wa chuoni wamezichukua kule kule katika dalili au katika aya ambayo iliyotuwajibisha Waislamu waumini kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ilivyo pia kuna sharti za kuwajibikiwa na saumu, pia ziko sharti za kusihi kwa saumu. Leo tutazungumza sharti za kusihi saumu. Sharti namba moja ni ili kusihi kwa saumu mtu awe ni Muislamu. Al-Islam ni sharti namba moja. Na hii wanawachuoni wameichukua wapi? Wameichukua kule kule tulipohutubiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi waumini mlokwisha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa saumu. Khitabu hapa inawaelekea wenye sifa ya Uislamu, khitabu hapa inawaelekea waumini, khitabu hapa, wajibu wa saumu hapa unawaelekea Waislamu. Kwa hiyo sharti ya kusihi kwa saumu al-Islam. Fayushtaratu an yakuna muslima, inawekwa sharti mwenye funga awe amefunga saumu yake, awe kwenye hali ya kuwa yeye ni Muislamu, asije akafunga akawa yeye siyo Muislamu. Ili kusihi kwa saumu yake awe ni Muislamu. Jamia nahar, mcha kutwa nzima awe yeye ni Muislamu, asije kuwa yeye amefunga saumu yake yote kuanzia alfajiri akaenda na saumu yake vizuri mpaka saa 5, kufika alasiri akaritadi, saumu yake inabatilika, batala saumuhu. Au akaanza saumu yake kama ilivyo wakati wa alfajiri, akaendelea na saumu yake kufika saa 2 asubuhi akaritadi, batala saumuhu, saumu yake hubatilika. Na kwa nini tunazungumzia kuanzia alfajiri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr.
Kunyweni kuanzia magharibi pale mpaka ruhusa tunapewa ije ifikirie kuchomoza uzi mweupe unaotokamana na uzi mweusi wa alfajiri, yani mpaka ije ichomoze fajiri sadiqa. Ikisha kuchomoza tuache kula, saumu pale inaanza alfajiri. Ikisha kuchomoza kabla kidogo kusali, saumu inaanza. Ikisha kuanza pale, huyu mtu aendelee na saumu yake kutwa nzima, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, asije kuritadi. Falau irtadda lahzatan wahidatan batala saumuhu, laiti kama ataweza kuritadi mara moja tu katika masaa ya mchana yale, kuanzia alfajiri mpaka magharibi, saa lolote katika masaa yale, japo muda mchache tu, akaritadi mtu huyu kutokuwa Muislamu, batala saumuhu, saumu yake imebatilika. Kwa hiyo sharti ya kusihi saumu ayakuna muslima jamia nahar, awe Muislamu mchana wote. Sharti la pili alaqlun, awe ana akili zake timamu. Katika vitu vyenye kutoa akili ni ulevi na uchizi. Uchizi ni ugonjwa. Kwa hiyo anatakiwa ili saumu yake isihi. Wameweka sharti wanachuoni kusihi kwa saumu ya muumini, kusihi kwa saumu ya mwenye saumu, kusihi kwa saumu ya Muislamu, awe ana akili. Fayushtaratu an yakuna aqilan mumayizan jamia nahar, imewekwa sharti aweze kuwa ni mwenye kushughulika na saumu yake hali ana akili, anajitambua, akili yake iko barabara kichwani, si kwamba imetoka imma kwa ulevi imma kwa uchizi. Falau junna walau lahdhatan wahida, kama atapata uchizi japo mara moja kati ya masaa yale ya mchana kutwa, kuanzia kabla kusali sala ya alfajiri, kuanzia kuingia kwa alfajiri mpaka kuingia kwa magharibi, moja ya yale masaa yaliyokuwa hapa kati, akaja akapata uchizi japo kwa wakati mchache mno, batala saumuhu, saumu yake hubatilika. Wa amma al-ighmau was-sukur fasayati tafsiluhu insha Allahu taala. Ama yule ambaye ni anadondoka kifafa, huanguka kifafa, yani ni mgonjwa wa kifafa, ama ni mlevi wa kujitafutia, kalewa, kajilewesha, kanywa pombe, kajidunga sindano inamlewesha akili zake, kabwia madonge, kavuta petroli kwa kutumia vitambaa, kanyonyesha petroli alafu akavuta, ikampa steam, ikawa haiko hadhir, ikamtoa akili. Huyu saumu yake inachambuliwa katika mubtilatu siyam. Insha Allahu taala, darasa hiyo tutaizungumza na tutaichambua ipasavyo. Kwa hiyo hii katika sharti ya kusihi saumu, awe ana akili, asije akatolewa akili kwa namna yoyote ile, imma kwa ugonjwa, imma kwa kujitoa uchizi wake, au kifafa ule ugonjwa wa kifafa ukadumu mchana mzima, kutwa nzima, batala saumuhu. Lakini wanaochuoni wametofautiana kama itakuja kwa lahdhatan kwenye ighma wa sukur, inakuwa saumu yake anayo. Wanaochuoni wametofautiana.
Na kule kwenye sukur isije kawa anajilewesha kwa makusudi. Na hakuna ulevi unaopatikanwa ukawa ni ulevi usokuwa wa makusudi. Labda mnafanya kazi katika kiwanda, kiwanda hicho kikawa kinatoa sumu fulani inalewesha, ikavuja, mkalewa. Kwa namna hiyo utakuwa mmelewa kutokuwa na irada, kutokuwa na matakwa. Ulevi kama huu unaweza ukachukuliwa sio ulevi wa kujitakia, lakini ulevi wa kunywa gongo, ulevi wa kunywa bia, ulevi wa namna yoyote wa kubia, wa kujidunga sindano, wa kujitakia, saumu yako haitosihi, batala saumuhu. Sharti ya tatu ya kusihi saum, annaqa, ni kuwa mswafi. Mswafi, uswafi huu ni wa kuepuka haidhi, wa kuepuka period, wa kuepuka nifas, damu ya uzazi. Uwe msafi. Annaqau min alhaidh wanifas ni kutakasika, kuepuka haidh, kutokuwa wewe umo katika masiku ya period, kutokuwa wewe umo katika masiku ya damu ya uzazi, kutokuwa wewe na damu mbili hizi, damu alhaidh wa damu nifas, period na ile damu ya uzazi. Fayushtaratu an takuna almar'atu tahiratan jamia nahar, akose vizuizi. Kuna lugha ya kitaalamu haidhu na nifasi zinaitwa mawani'u as-sala wa mawani'u siyam, vizuizi vya sala, vizuizi vya saumu. Damu mbili hizi ambazo ni kawaida zinatoka kwa akina mama, zinatoka kwa wanawake, damu mbili hizi. Falau hadhat fi akhiri lahdhatan min an-nahar batala saumuhu. Kama tujalie mfano, akawa huyu mwanamama mchana kutwa amefunga akiwa ni mswafi kabisa, akaja akapata hedhi kidogo tu, kutaka kumalizia muda mchache tu, kutaka kumalizia kwenye magharibi pale, akaona vitu vimegonga, akaona damu, akahisi kwenda kutazama, na yeye anaandaandaa futari, anaandaandaa mapishi yake, anaandaa kutengeneza vyombo vya kutaka kuja kuvitumia wakati wa kufuturu. Anawawekea tende vizuri katika vyombo vinavyostahiki. Hatimaye akahisi kuna kitu, kwenda kutazama, akakutia tayari mawani imetokea, damu ya hedhi imetokea. Batala saumuhu, saumu yake itakuwa imebatilika. Wakadhalika lau tahurati athnahu walakin yusannu laha al-imsak, imesuniwa kujizuia. Mfano akawa ametaharika mpaka mchana, mchana wa saa 7 akawa anayetahara, lakini nusu iliyobakia akajikutia mawani imejitokeza, tuluul mani, imechomoza kizuizi cha kumzuia katika sala, kizuizi cha kumzuia katika saumu. Kwa hiyo huyu mwanamama atakuwa yeye hana saumu, batala saumuha, saumu yake itakuwa imebatilika, na yeye imesuniwa kujizuia kutokula. Akawa anabwia tena ubuyu kwake yeye, rangi za ubuyu ziko wapi? Kazi yake yeye sasa ni kutafuna mihogo mbele ya watoto, ni kutafuta maporo yaliko ya biriani, kutafuta yaliyobakia, kwa maana kuna watu wengine wanaandaa chipsi zao na kuku na mapande ya nyama, alafu wanasahau wanakutia Wanainuka kushakuwa asubuhi, wanaziweka kwenye friza, sasa anazivamia mbele ya watoto. Haitakiwi, imesuniwa ujizuie ewe mwanamama. Ndo Mungu kajalia imekuja kukuzuilia saumu yako haitosihi, hata kama utasema mimi nimefunga ukalazimisha, saumu yako haitosihi, bali imesuniwa kujizuia kutokula. Ama sharti nyingine ya nne ni alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, kuwa wewe mfungaji unatambua ipasavyo ndivyo hasa, si kwamba unabuni kuwa sasa wakati ushaingia wa kuwajibikiwa wa kufunga na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi wa saumu, mwezi wa ibada tukufu umeingia yakini pasina ya kuwa na wasiwasi. Na hii wanawachuoni wamepata wapi hii sharti hii ya kuweka kuweza kusihi saumu kwa sharti hii? Wamepata wapi wanawachuoni? Wamepata katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi mwandamo. Fungeni kwa kuona mwezi mwandamo na fungueni kwa kuona mwezi mwandamo. Kama tulivyokwisha kuchambua kule katika sababu za kuweza kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia vile vile haihitaji machambuzi zaidi kama utakuwa ulikuwa unataamali vizuri na sisi katika hadithi hii tulizungumza kwa upana na vya kutosheleza. Inatakiwa hata kama hukuona wewe, lakini umepewa taarifa na wale ambao mnashirikiana nao katika matalee, ufunge. Ni uhakika kuwa wewe unafunga ukiwa na taarifa, unawajibikiwa na saumu. Alilmu bikauni alwaqti qabila lisawm, saumu yako itasii kuwa na elimu kuwa wakati uliokuwepo unakabiliana na saumu. Ukishakuwa na sharti hilo umelipata na utaalamu huu umeupata, kwa hiyo ndo ukaanza kufunga na ukafunga, saumu yako itasihi. Ay ayalama anna alyawma alladhi yuridu an yasuma, atambue siku ile ambayo anataka kufunga. Yuridu an yasuma, yani yuridu an yasumahu, siku ile anayetaka kufunga awe ana elimu kuwa mimi nawajibikiwa na saumu hii, siku ni wakati wa saumu, ni katika masiku ya kufunga, sio masiku ya kula. Saumu yake itasihi mtu huyu. Yasihu fihi saum, siku hii inasihi saumu ukiifunga. Bi an lam yakun min alayami allati naha an siyami fiha, kama kuwa yeye hayumo ndani ya yale masiku ambayo yanazuiliwa kufunga. Masiku haya ni katika yale masiku ya Idi na masiku matatu baada ya Idi, baada ya yaumu nahar, thalatha ayami, ayami tashriq, yauma thani baada al-Eid al-Hajj, wa yaumu thalith baada Eid al-Hajj, wa yaumu rabi baada Eid al-Hajj, ayamu tashrik, ayamu tashrik. Ni haramu kufunga siku ya Idi, sawa Eidul Fitri, sawa ni Eidul Fitri, tumezoea kuita Idi ndogo, yani Idi ile iliyokuja baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya saumu ya wajibu wa mwezi wa Ramadhani, siku ile ya Idi ni haramu kufunga. Yaumul Idi yaumul akli washurbi, yaumul Idi yaumu ziyara, yaumul Idi yaumul adhikri, yaumul Idi yaumu atasbihat wa takbirat. Siku hii ni siku ya kula na kunywa, siku ya takbir hii.
Siku ya tahalili hii, siku ya tasbihi hii ni haramu kufunga, na pia ni haramu kufunga siku ya Idi, Idul Adha, Idi inayokuja baada ya kumaliza ibada ya haji, Idi ambayo tunaita Idi kubwa kwa Watanzania na Wazanzibar, wanaita Idi kubwa au sikukuu kubwa. Hii ni haramu kufunga siku ile, na masiku matatu yanayoifuatia siku ya sikukuu kubwa hii, siku ya Idi al-Adha hii, siku ya Idi inayokuja baada ya kumaliza ibada ya haji, masiku matatu yanayofuatia Idi hii yanaitwa ayamu tashriq, ni haramu kufunga. Mwatambua vizuri sana masiku ya kuweza kuhesabu hii Dhulhijja, ukianzia yaumu tarwiya, yaumu al-arafa, yaumu nahar wa ayamu tashriq, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Ikiwa Idi ni mwezi 10, ikiwa ile siku ya Idi utahesabu ndo moja umekula Idi, ile ya pili na ya tatu na ya nne ambayo ni mwezi 11, 12, 13, haitakiwi kufunga, ni haramu. Bi an lam yakun min al-ayami allati naha an siyami fika, isijekuwa saumu yako si katika yale masiku yalokatazwa kufunga ndani yake ambayo nimeshayaeleza ni haramu, basi saumu yako itasihi ikiwa una taaluma hiyo, una elimu hiyo ya kwamba mimi nawajibikiwa, nishafahamu haya ni masiku ya saumu, nawajibikiwa na saumu, saumu yako itasihi. Mpaka hapa tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu, Mungu ajalie saumu zetu zisihi. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika al-latif. Ya muyassir kull asir yassir lana fima nurid. Ya muyassir kull asir yassir lana fi siyamina. Ya muyassir kull asir yassir lana fi Ramadan al-mubaraka. Ya muyassir kull asir yassir lana fi as'ar الأشياء في شهر رمضان. يا ميسر كل عسير يسر لنا في ديننا هذا. يا ميسر كل عسير يسر لنا في كتابنا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في آمارنا وسعة في أرزاقنا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة. إلهنا سألناك كما وعدتنا وكما أمرتنا، ما نسأل ما سواك يا رب العالمين. أعطنا لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وفقنا الله بما يحب ويرضاه اللهم آمين.
مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الواحد.